Yes bana, this is Mchaga OG na leo tumekuja pande za Tabata Kinyerezi. Bana, leo nina exclusive interview. Nina exclusive interview na naposema exclusive ni exclusive kweli. Unajua ni interview ya nani? Twenzetu mpaka ndani tukacheki. Leo tunaenda kupiga story na nani? This is Mchaga OG, nyuma ya kamera mwanangu kabisa, mwanangu wa damu, Baba Naya. Twenzetu. Yes bana, kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa na exclusive interview na mtu ambaye sikukutajia by the way, lakini sasa nafikiri sasa hivi ndio wakati rasmi wa kukuambia. Tupo na John Tojo, au sio bwana? Ni mmiliki wa kampuni ya Rooftop na alikuwa anawasimamia wasanii watatu kama Country Boy, Moni Centrozone pamoja na Young Lunya. John Tojo, inakuwaje?
Safi mzee, habari?
Kama kawa.
Kama kawaida mzee wangu.
Bwana, kwanza pole kwa matatizo ambayo ulikuwa umeyapata.
Asante sana, nashukuru sana.
Bwana, kwanza sasa hivi unaendeleaje vipi afya na mambo yanaendeleaje?
Kwa saizi naendelea vizuri kwa sababu bado nipo kwenye medication, bado kuna dawa nazitumia na bado pia nimepangiwa kliniki, nitarudi kliniki baada ya siku 14, nilitoka hospitali jana. Kwa hiyo bado naendelea vizuri, niko kwenye dawa bado. Ndio.
Tunafahamu kwamba John Tojo ulipata matatizo na vitu kama hivyo, na kulikuwa kuna mambo mengi sana hapa na kulikuwa kuna story nyingi sana hapa katikati, lakini hatukupata confirmation na hatukupata tamko rasmi kutoka upande wako, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi uko vizuri na umerudi. Watu wanataka kufahamu nini kilitokea hasa mpaka kukatokea tatizo hili ambalo limetokea, uka post zile post ambazo ulipost kwenye Instagram na vitu vingine kama hivyo, akina Country Boy kujitoa na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuelezee tatizo lilikuwa nini hasa?
Tatizo kubwa lilikuwa ni katika utendaji wa kazi, kwa sababu kama ukiangalia Rooftop Entertainment tangu tumeanza mwaka 2017 mpaka mwaka huu 2020 tulikuwa tumeweza kujimaintain sana katika upande ukiangalia wa video production, kwenye shows, kwenye nini, kwenye kila kitu. Sasa kwa mwaka huu 2020 nilikuwa na idea yangu mimi nyingine tofauti ya kubadilisha soko, kwa sababu tayari kwa tunafanya vitu vingi na bado pesa ilikuwa ni ndogo inayoingia. Kwa hiyo tulikuwa kama vile tumefanikiwa kutengeneza V8 kubwa, lakini zile V8 bei zake haziuziki mtaani. Kwa hiyo nikawa nimekuja na idea mpya. Kwa hiyo changamoto ikawa ni hawa wasanii wangu sio kutokubali idea yangu mpya, kutoisikiliza. Kwa sababu kuna wasanii hata saizi na uhakika ukienda kuwauliza John Tojo alikuwa na idea gani hawafahamu. Lakini kuna wasanii ambao wa nje ambao walikuwa hawafanyi kazi na Rooftop Entertainment. Kwa mfano ukienda kumuuliza P the MC, John Tojo alikuwa na idea gani, idea yake atakuelezea, kwa sababu alikaa chini akasikiliza. Kwa hiyo ile hali ya kutosikilizana kanipelekea mimi kuwa sasa na panic, kwa sababu mimi pia sipendi kulose. Nyinyi kama mnavyojua kampuni yangu muda wote inakuwa iko juu, iko juu, iko juu, iko juu muda wote, lakini nilikuwa na uhakika kabisa nikiendelea kwa staili ile ile nilikuwa nafanya tangu mwaka 2017, mwaka huu ilikuwa ni lazima nipoteze. Kwa hiyo nikaamua niweze kubadilisha utaratibu, niweke utaratibu mpya, ambao katika utaratibu mpya watu hawakusikiliza, watu wa nje ndio waliosikiliza. Kwa hiyo ikapelekea mpaka mimi nikaanza kutumia mihadarati. Baada ya kutumia mihadarati nikaanza kuwa mkali, nikagundua kwamba mimi mwenyewe pia sina limit, hakuna mtu ninayemjali. Kama wao hawajali biashara yangu, mimi sina sababu ya wao kuwajali. Kwa kutokana na ile ndo zile zikatokea mpaka zile posters na nini na nini na nini. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mimi I've always been positive katika maisha yangu, na kuna watu wengi sana ambao mimi na represent wako nyuma yangu ambao ndo Rooftop Entertainment yenyewe. Kwa baada ya zile posters kutokea vile, kuna watu hawakupenda kilichotokea. Kwa kuna watu walikuja wakaniweka chini, wakaangalia tatizo lilikuwa ni nini, tukagundua kumbe tatizo sawa, kulikuwa kuna hasira, kulikuwa kuna biashara, kulikuwa kuna tatizo ya kipesa na kulikuwa kuna mihadarati. Lakini tukasema tuweze kutatua matatizo yote kwa mara moja. Kwa ikabidi tuanze na tatizo la kwanza ambalo nika rafiki yangu wa karibu ambaye namjua kwa takriban miaka 12, yeye ni famasia na anafanya kazi kitengo cha emergency pale hospitali ya Mloganzila, anaitwa Bwana Samuel Robert. Yeye ndo alikuwa mtu, yeye na dada yangu alikuwa ndo mstari wa mbele kuhakikisha mimi napata msaada wa kihospitali kuhakikisha tatizo langu kwanza hili la mihadarati linaisha, ambalo wakanipeleka pale emergency. Baada hapo nikapata huduma ambayo imenichukua takriban siku 15 nilikuwa nimekaa ndani tu.
Nimewekwa tu ndani tu natibiwa, na baada ya hizo siku 15 nimefanikiwa kutoka jana, ambako nimeambiwa pia ndani ya hizi wiki mbili nisifanye kazi yoyote, nisifanye kitu chochote, nisiintroduce kitu chochote kipya katika biashara yangu, katika kampuni yangu. Nikae tu ni relax, nijaribu kutulia, kuweka kujenga upya afya ya akili. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwa hasa kitu kikubwa kilikuwa ni hicho, kwamba ni watu kushindwa kunisikiliza mimi kama bosi wao, wakati mimi mwenyewe na mabosi zangu pia nawasikiliza. Kwa hiyo hicho ndio kilinipelekea mimi pia kujiingiza katika hizi tabia ambazo sikuwahi kujiingiza before. Ndio.
Labda baada ya ile tatizo kutokea sasa, kuwaelezea idea yako na wale wakakataa, nini kilitokea baadaye? Ni kwamba wewe uliamua kufukuza ama mmoja mmoja kama Country labda aliamua kujitoa kivyake, Moni aliamua kujitoa kivyake na Lunya aliamua kujitoa kivyake? Ulifuata hatua gani?
Kwa mfano mtu tukianzia kwa mtu kama Moni. Kama Moni tulikuwa tumemtangaza rasmi, tumemsign, ilikuwa ni Disemba wakati tuko kwenye show ya Country Boy, kwenye uzinduzi wa album ya Country Boy kule Arusha. Lakini tulikuwa tumemtangaza pale, lakini tulikuwa tujasign official mikataba. Na kama ulikuwa ukifuatilia posti za Moni za kwenye Instagram, alikuwa anaulizia kila siku kwamba bwana mzee, bwana mimi niko tayari, niko moto, kazi ziko tayari, shida ni nini? Na ukiangalia mimi nilivyokuwa nikimjibu Instagram, nilikuwa namwambia bwana nasubiria makaratasi yakae sawa, au nataka tufanye kazi bila makaratasi, nikimaanisha kwamba tuweke vitu legit mwaka huu, kila kitu kiende sawa kimikataba. Kwa hiyo baada ya kuona na hii idea yangu mpya imeingia, ambako tena kuna wasanii kama Country Boy, kama Young Lunya ambao pia nilikuwa nao mimi kwa muda mrefu tu nao hawajanielewa. Kwa naye kampa ugumu Moni naye kuielewa hiyo idea, kwa hiyo akaamua Moni yeye kwa kutoa tu nyimbo yake mwenyewe. Hiyo ni Jiko na Sabufa, nyimbo ambayo hata mwanzoni wakati anaitengeneza ilikuwa ni moja ya nyimbo ambayo mimi nilikuwa naipenda sana. Ni moja ya nyimbo ambayo mimi pia nilishiriki pia katika kufanya zile creation zake. Ukiangalia hata mwanzoni ile nyimbo ya Jiko na Sabufa ilikuwa inaanza na tag ya Rooftop Entertainment, lakini ukiangalia baadaye akaja akaamua kutoa ile tag ya Rooftop Entertainment, akaitoa nyimbo kama audio tu, na sio kama kwa mtindo wetu sisi wa Rooftop ambao huwa tunatoa mara nyingi videos kwanza kabla ya audio. Kwa hiyo na ile ilitokea baada ya kuona kwamba kuna watu tumeshindwa kuelewana. Kwa mtu kama Moni siwezi kumlaumu. Moni hatukuwa tumesaini naye official, lakini kuna watu ambao walishindwa kunisikiliza. Unaona, mtu wa kwanza alikuwa ni Country Boy, mtu wa pili alikuwa ni Lunya. Lakini pia Country Boy kuna vitu vingi amevifanya pia mwaka jana. Kwa ukiangalia mwaka jana Country Boy amefanya vitu vikubwa sana ukilinganisha kwa wasanii wengine wa trap. Kwa hiyo pia brand yake na yeye alikuwa brand yake pia ilikuwa tayari imeshakuwa kubwa sana. Pengine alikuwa na sababu zake yeye ya kutotaka new idea, kwa sababu tayari alikuwa tayari yeye ana ngoma 30 ameshatoa za kwenye album yake inafanya vizuri katika digital downloads, na tayari kwa tuna plan ya kuhakikisha tunatoa video 10 kutokea Januari mpaka mwezi wa 6 ili kuweza kuboost subscriber wake wale wa YouTube wafikie walau 100,000, tupate walau ile certificate, tuonekane na sisi Rooftop Entertainment kuna kitu tunafanya, kuna kitu tumepata. Msanii kama Young Lunya yeye naweza nikasema alikuwa anafuata zaidi upepo, kwa sababu kwa watu ambao walikuwa wanahitajika zaidi sana kukaa Rooftop Entertainment, mmoja wapo alikuwa ni Young Lunya. Lakini katika mtu ambaye ameniletea matatizo makubwa sana pia ya kimanagement, mmoja wapo alikuwa ni Young Lunya, kwa sababu mimi sio mtu mmoja, mimi sina pesa kama mnavyoniona, haya ndio maisha yangu, mimi naishi maisha ya kawaida peke yangu. Mimi siwezi kuifanya ile Rooftop Entertainment kuwa kubwa. Rooftop Entertainment nyuma na watu wengi, maana nikianza kuwataja hapa ni watu wengi na kila mtu yeye ana interest zake. Kwa hiyo tukapishana tu hizo interest, ikawa ngumu. Mtu kama Country ikabidi atoke, mtu kama hivyo Lunya, misunderstandings zikawa zimeendelea. Moni kwa sababu kusaini ikabidi aendelee na program zake. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotokea, mvurugikano baada ya kutaka mimi kuintroduce tu new idea, ambayo new idea ambayo wote hata ukiwauliza hakuna watu waliopata nafasi ya kuisikiliza. Nimekutajia msanii ambaye ameisikiliza idea yangu kwa umakini zaidi. Wa kwanza ni PZMC, pia kuna producer yule aliyeproduce Zela Kukomesha, Osboy. Osboy amesikiliza idea yangu pia kwa umakini, na ukiangalia mtu kama Osboy nimeisaini studio yake. Kwa sababu mimi sasa hivi nilichokuwa nimewaambia wasanii ni kwamba mimi sitaki tena kumsaini msanii, sitaki tena kumuona msanii 50%.
Idea yangu mpya ilikuwa inasema kwamba msanii kila nataka msanii ajipush yeye awe CEO, nataka wasanii nao waje kuwa kama mimi. Kwa hiyo idea yangu mpya ilikuwa inasema nataka ni sign label. Nataka Rooftop iwe ni lebo ambayo ndo lebo mama, lakini chini yake kwa kuna lebo zingine mbalimbali. Kwa mfano kuna lebo ambazo tayari kwa tumeshazisign. Kuna Too Expensive label ambayo ni lebo ya PZMC tumeshaisign kwa kwenye Rooftop, lakini kutokana na hizi misunderstanding tumeshindwa kuitangaza. Kuna lebo hiyo ya Osboy, City Music Sound tumeshaisign kwa chini ya Rooftop Entertainment. Kuna lebo nyingine na muintroduce anaitumia dogo fulani wa Dodoma, lakini alikuwepo kwenye game muda mrefu sana, anaitwa Idali Skoda. Aliwahi kuwepo katika kundi la Mexicana la Kavela, naye tumeshamsema, lakini naye tumeshindwa pia kumtangaza kutokana na changamoto kama hizi zilizotokea. Kwa hiyo kikubwa kilichotokea ni mvurugano. Watu walikuwa wanataka utaratibu ule ule ambao katika utaratibu ule wasanii walikuwa wanabweteka zaidi, management tunaumia zaidi, kwa sababu msanii ukiwa wewe CEO wa label, maana msanii naye anakuwa ni kama mimi. Kwa naye inabidi atafute investors, naye inabidi atafute connection, inabidi naye atafute shows, inabidi naye atafute interviews, inabidi naye afanye kila kitu. Na mimi nilikuwa nimejitoa dedication yangu kwa mwaka huu 2020 kwamba nitahakikisha kila msanii ambaye yuko chini yangu nitahakikisha kwamba yeye naye atakuja kuwa na yeye na lebo yake wawe wakubwa, zisiwe kubwa nyimbo tu. Umeona, mtu kama Country, Country alikuwa na idea yake ya lebo yake, alikuwa anaita Mambo Mbaya ENT. Mimi ndo nilimshauri Country Boy abadilishe jina la lebo yake asiite Mambo Mbaya ENT, aite tunaita Country Boy Management. Umenielewa? Mtu kama Moni Centrozone tayari alikuwa na lebo yake Majengo Sokoni, nikasema ni kitu kizuri, endelea kuipush hivyo hivyo Majengo Sokoni. Lakini the problem ilikuwa ile lengo sasa, hizi lebo zinafanyaje kazi na hizi lebo kwa lebo zinafanyaje kazi. Hiyo ndio ilikuwa tatizo. Hakuna mtu alikuwa anasikiliza kwa sababu kila mtu alikuwa yuko busy kufanya mziki kwa style hiyo kwa tunaifanya kwa miaka 4 nyuma, ambao kwa style hiyo kama unavyoona hapa kuna maisha makubwa sana yaliyobadilika. Show ni nyingi tumefanya, nyimbo nyingi tumetoa, lakini maisha still yako the same. Kuna baadhi ya wadau, ma investors wanahisi hatuwarudishi pesa zao. Umeona, kumbe ni kweli pesa hazipo, hatupati. Tupo tunapambana, tunapambanisha zaidi kuliko wao wanavyoona. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani very serious, lakini tunashukuru Mungu hapa tulipofikia saa hizi. Mimi nimekubali kuanza upya, kuanza moja. Kwa watu wote ambao niliwakosea kwenye zile posters, naomba wanisamee sana, alikuwa lengo langu. Na ni kuna watu wengi sana nimewakosea, na mtu wa kwanza nilimkosea ambaye naomba nimwombe msamaha pa live kabisa ni dada yangu wa kuzaliwa, dada yangu wa kwanza anaitwa Elizabeth Luela. Hakuna mtu ambaye amenisaidia kama huyo, lakini nilidiriki kusema kwamba hanimudu. Kwa hiyo yani sio kitu kizuri. Mimi sijawahi kuwa hivyo na sijawahi kufanya hivyo. Yeye mwenyewe alishangaa, umenielewa? Alafu kitu kilichokuwa kinaniumiza zaidi sasa, wakati mimi naendelea kulalamika pale Instagram, kuna watu ambao mimi nawaheshimu wanakuja sasa kunipigia simu, wanasema John Tojo, umeanza na wewe mziki wa kiki. Mimi sijawahi kufanya mziki wa kiki. Mimi najua watu wote kwenye media, lakini mimi sijawahi hata kufanya interview. Ndio interview yangu naweza nikasema ya pili kufanya, kwa sababu interview yangu ya kwanza nilifanya wakati Tita alichukua nyimbo ya Country Boy. Ndio nikatokea sana kuongelea interview ya hiyo hiyo, nikasema kwamba hichi kitu kilichofanyika sio sawa. Rooftop Entertainment ni registered trademark, inabidi iheshimike, hizi ni copyright zetu, inabidi watu watuachie. Hii ndio interview ya pili. Kwa mtu ambaye anapenda kufanya kiki, wasanii wa kufanya kiki wanajulikana. Kwa mimi pia kuwekwa katika kwenye lile kundi la watu ambao wanafanya kiki na watu ambao nawaheshimu zaidi, yani nawaheshimu zaidi watu ambao nimekuwa nimewajua kwa more than 10 years, ikazidi kunifanya mimi nizidi kwenda race na nizidi kupata haya matatizo niliyopitia yote. Lakini so far so good, tuko kwenye medication na nashukuru Mungu. Na kuna watu wengi sasa hivi baada ya kuona mimi nimetoka hospitali jana, pia nimepokea simu za watu wengi sana. Kuna watu wengi sana wanataka kuingia katika mfumo wangu mpya na uanzisha wa kusaini lebo na sio kusaini wasanii, na watu wengi sana wanausapoti. Kwa hiyo Kwa cha msingi tu sasa hivi nimeamua tu kwanza nifuate kwanza ushauri wa hospitali kwamba nisifanye kitu chochote kwa hizi wiki mbili. Baada ya kumaliza hizi wiki mbili nitarudi hospitali kwa ajili ya kliniki. Wakiniambia niko ready kuendelea kufanya kazi, nitaendelea kufanya kazi. I always love music na mimi napenda kuproduce muziki. Hicho ndo kitu kikubwa.
Let's talk about Moni Centrozone. Kwa maneno ya chini chini ambayo mimi niliyasikia ni kwamba Moni Centrozone kwenye Label ya Rooftop kama alikuwa anabaniwa hivi. Yaani kama alikuwa apewi support, apewi nafasi, na inasemekana kuna collabo ambayo ilitakiwa ifanyike kati ya Moko pamoja na msanii kutoka WCB. Sijui ilikuwa ni Mbosso, sijui ni Harmonize, sikumbuki vizuri kati ya hao wawili, ila ni msanii kutoka WCB. Lakini katika ile collabo kama Moni akawa anatolewa hivi, anawekwa pembeni, akawa yani kama Country Boy ndo akawa anapewa sana kipaumbele kuliko Moni Centrozone. Ni kweli kwamba Rooftop mlikuwa mnamkataa sana Moni Centrozone?
Yaani katika msanii ambaye na uhakika ukimpigia simu hata sasa hivi live hapa Moni Centrozone, ukimuuliza ni nani alikuwa anakubeba zaidi Rooftop Entertainment, atakwambia ni John Tojo. Mimi ndo mtu ambaye niligundua kabisa kwamba katika mziki wa trap hakuna mtu ambaye anapiga chorus kama Moni, na nilimwambia Moni, na mimi ndo nilimwambia Moni mpaka utaratibu wake huu anavyokuwa anapiga hizi chorus, anavyokuwa anapiga hizi chorus zake. Mimi ndo nilimwambia hichi ni kitu akizingatia, akifanyia mazoezi zaidi na asikiache, kwa sababu chorus zake kila akizipiga yani ni noma. Kuhusu hiyo collab, kuna collaboration tuliwahi kufanya, ilikuwa ni kati ya Country Boy, Moni na Mbosso, lakini ile collaboration haikutoka kutokana na changamoto nyingi. Sisi style yetu kubwa Rooftop Entertainment hatupendi kutoa audio bila video. Ukiangalia kufanya video pale kuna mtu kama Mbosso. Mbosso tayari ni brand kubwa, umeelewa? Kwa kufanya video na Mbosso, sisi tunavyotaka kufanya sisi kwenye utaratibu wetu, utaratibu wao unaingiliana. Mbosso ana target yake anapoanzia na sisi tuna target yetu inapoishia. Kwa unakuta video ambayo wanataka Mbosso, sisi tunashindwa kuigharamia kwa muda ule. Umeelewa? Kwa ile collab ilibidi tuiache kwa muda ule kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha ya kuweza kuishoot ile video kwa muda ule husika. Lakini ukiongelea kwamba Moni alikuwa anabaniwa, sio kweli. Moni ndo mtu ambaye alikuwa anafeviwa na bosi kabisa mkubwa wa Rooftop ambaye ndo mimi. Na Moni mimi ni rafiki yangu wa karibu sana. Hata katika haya matatizo yanatokea, hata zile kwenye zile tarehe za mwanzoni, mtu ambaye alikuwa anadiriki bado kunipigia simu na mimi nilikuwa nadiriki kumpigia simu alikuwa ni Moni. Umeona? Lakini ukisema kama Moni alikuwa anabaniwa, so kitu cha kweli. Moni is always, yani Moni ni one of my favorite artist na he will always be my favorite artist.
Na kwenye hiyo collab Moni alifanya kweli kazi, aliingia, alikuwepo, alishirikishwa au hakushirikishwa?
Alishirikishwa na ameua bonge la verse, ni noma, bonge la ngoma, ni bonge la ngoma, ni ngoma kali sana. Yeah, amefanya Moni, Country na Mbosso, ni bonge la ngoma, ilitushinda kushuti na tulipambania sana kushuti pia. Hata madirector wapo ambao tuliwa consult kipindi hicho. Lakini ilishindikana tu hivyo kutokana na brandi, zimekuwa brandi ziko tatu pale. Kuna Country Boy, kuna Moni, kuna Mbosso. Kila mmoja na target yake, kila mmoja na management yake. Kwa ikawa ni vigumu mimi peke yangu kuweza kuhakikisha kwamba hii video inatokeaje. Umeona, kwa sababu kama nilivyokuambia changamoto ziko ni nyingi. Kitu ambacho anakiona washabiki nje sio kitu ambacho kiko ndani huku. Nje wanapata flavor, wanapata videos, huku ndani sisi tunapata madeni, mainvestor wanakuwa hawatuelewi. Umenielewa? Na wanakuwa hawanielewi, so hawaelewi wasanii, wanakuwa hawanielewi mimi. Watu wasanii wao wanazidi kuwapenda kwa sababu wasanii wao wanazidi kuwa wakubwa, lakini mainvestor wanakuwa wako busy kunisumbua mimi hapa kwa sababu mimi ndo nakuwa nimechukua pesa za mainvestor, mimi ndo najua kitu gani nimekifanya, kitu gani nataka nikifanye cha mbele. Umenielewa? Kwa hiyo all in all, kwenye conclusion ni kwamba Moni hajawahi kubaniwa Rooftop Entertainment, na Moni ni mmoja kati ya wasanii ambao tunawahitaji sana Rooftop Entertainment. Hata sasa hivi tunavyoongea hapa, hata sasa hivi hata kwenye interview live tunavyoongea, bado tunamhitaji sana Moni Rooftop Entertainment.